Mtangazaji kutokea Wasafi FM, namzungumzia Diva the Boss, lakini pia mtangazaji wa kipindi cha Love Davi hapo Wasafi, ameandika ujumbe mrefu zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwataka Crown Media kuweza kujitokeza hadharani na kumwomba msamaha, lakini pia mtangazaji wake ambaye ni Gift Stanford ambaye amelaumiwa sana kwenye barua ambayo ameiandika Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram. Cha kwanza amewaomba waweze kushusha content zote ambazo wamezipandisha zikiwa na mahojiano kuhusiana na Diva, lakini pia kushusha baadhi ya content pia zote ambazo amewahi kuzifanya Diva, akizungumzia mambo mengi kadha wa kadha pale Crown Media. Lakini pia ameitaka Crown Media kujitokeza hadharani na kuomba msamaha kulingana na jinsi ambavyo imempelekea yeye kuathirika kisaikolojia, lakini pia wamevuka miko ya uandishi wa habari, lakini pia wamemchafua yeye ambapo ni makosa kisheria kama ambavyo amezungumza Diva the Boss. Ameandika ujumbe mrefu sana pale Instagram akiwataka Crown Media kuweza kutekeleza hivyo, la sivyo anatoa siku 7 tu na atalichukulia jambo hili kisheria zaidi, ambapo itambidi kuwashtaki Crown Media na Crown Media itabidi wamlipe Diva the Boss kulingana na hali halisi ambayo imejitokeza kule mitandaoni. Na ameandika kwamba hiyo ni barua ya wazi kabisa ambayo ameiandika Instagram, ikiwa inawataka pia waweze kukili na kukubali kwamba walimkosea na kuweza kwenda hadharani na kuomba msamaha kupitia mitandao yao ya kijamii ambayo Diva ameitag, ikiwa ni Instagram, lakini pia television, majukwaa yote ambapo yametumika kuposti zile kazi waweze kuzishusha na mambo mengine kadha wa kadha ambayo ameyazungumza hapo. Lakini pia mbili ambalo amelizungumzia, jambo la pili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanashusha video zote za Diva, vipande ambavyo wamevikata ambavyo vimetumika kwenye promotion ya radio pamoja na TV waweze kuvishusha, la sivyo basi anatoa zile siku 7 tu, ikiwa ni baada ya kuwa ameandika huo ujumbe Instagram. Na yeye anasema kwamba ni barua huru ambayo ameituma kwa Crown Media. Sasa ameacha maswali mawili tu kwa Crown Media, either wakubali au wasikubali, mpaka ndani ya siku 7 aweze kutoa notes na kulichukulia jambo hili kisheria zaidi. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hali hii ambayo inaendelea kwa sasa ya Diva the Boss? Tunakumbuka kwamba juzi tu hapa kulikuwa na bifu kubwa zaidi kati ya Diva the Boss pamoja na Gigy Money, ambapo pia wamekuwa wakijibizana maneno ya hapa na pale, huku Diva akisema kwamba amemchukulia RB na Gigy Money pia akawa anawaka sana kuhusiana na hali halisi na kusema kwamba yeye hajawahi kumchafua, bali Diva ni mtu ambaye anatembelea kiki na baadhi ya vitu kama hivyo. Tunafahamu pia Crown Media inamilikiwa na Alikiba. Ukaribu wa Alikiba na Diva the Boss umewahi kuwa na uzito mkubwa zaidi. Sasa sifahamu kwamba pengine mkurugenzi au mmiliki wa redio hiyo, namzungumzia Saleh Ali Kiba, kama atakubaliana na hali hii iweze kuchukuliwa kisheria. Wewe una mtazamo gani hapo? Hii ni A Digital, nenda ka subscribe, katufollow kwenye page zetu zote hapa, nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Nenda ka like, ka share, ka subscribe. Lakini pia usiache kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa Carnival, bye bye until next time.